Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa habari zetu na kwa habari tulizonazo kutokana na uchaguzi uliofanyika jana wa klabu ya Yanga, ambapo mwenyekiti wa timu hiyo amechaguliwa Dr. Mshindo Msolla na makamu mwenyekiti amekuwa Fredrick Mwakalebela, na imeonekana kabisa ni wazee wa soka na ni wataalamu wa soka na ni watu wa mpira ambao wameushughulikia mpira wa Tanzania kwa muda mrefu. Kama ninavyokumbuka, Dr. Mshindo Msolla ashafanya mengi hadi Taifa Stars ashakuwa kocha, na anakuja Fredrick Mwakalebela ashakuwa TFF kwa muda mrefu. Hivyo Yanga imepata viongozi ambao wanalijua kandanda la Bongo na wanaweza kufanya lolote katika mpira wa Kitanzania. Naam, kwa habari tulizonazo ni kwamba kuelekea mchezo wa leo wa nusu finali ya FA kati ya klabu ya Lipuli FC ya Iringa na Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam, kwamba mchezo huo umezidi kuingia joto la aina yake baada ya viongozi hao wawili walioteuliwa waliochaguliwa na viongozi wa wanachama wa Yanga kuwavusha kuelekea katika nchi ya ahadi. Ni kwamba mpira wa mchezo wa leo wameamua kabisa kwa dhati kusindikizana na timu hiyo kuelekea katika mchezo wa leo ili kuweza kuipa morali na kuwafanya mashabiki wa Yanga wajione kama timu kubwa na timu ambayo ina uwezo wa kufanya lolote kama ilivyo Simba Sports Club ya Dar es Salaam. Wakiongea na Vumbua TV, mwenyekiti wa klabu hiyo Mshindo Msolla amesema huu ni wakati wa Yanga, wakati wa Simba umeshapita. Ufalme wa Simba umekaa muda mrefu, japo sio muda mrefu sana wa miaka karibia miwili, lakini ufalme wa Yanga ndio unaingia, na amesema kabisa kwamba Yanga ndiye mfalme halisi wa nchi ya Tanzania na ufalme wa Yanga huwa hautikisiki, ni mawimbi tu yanayopitia ufalme wa Yanga. Na Mwakalebela naye amesema kwamba leo ni siku ya kudhihirisha kwamba Yanga mpya imeshapatikana na muda wa ushindi kwa Yanga ndo huu hapa sasa. Hivi wana Yanga wanatakiwa kutembea kifua mbele, kwani timu yao ishapata viongozi ambao wako njiani kuwatafutia wadhamini wa aina nyingi, na wakiongea hilo wanasema wao ni viongozi wenye uzoefu na soka la Yanga, sio viongozi wachanga wala hawabahatishi, ni viongozi ambao wana uwezo na wana uzoefu kabisa na soka la nchi ya Tanzania na wanajua fitina za soka la Tanzania. Hivyo leo wanaenda kudhihirisha kwamba Lipuli FC inaenda kudondoka. Kudondoka kwa Lipuli FC ni leo, na ni kudhihirisha kabisa kwamba uongozi mpya wa Yanga unaweza kufanya lolote. Usisahau kusubscribe Vumbua TV.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.